Mnaoniona hapa mbele naitwa Kobelo.
Yes.
I am coming from to Morogoro now.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Ehe.
Jamani, jina langu naitwa Kaudaga. I come from South Africa.
Okay, because another one.
And together as one bofa soja kama Ronaldo.
I am going to kumtibu liomu sikujiliwinding here.
Here.
Here. Nataka nikwambie kitu.
Kitu gani?
Wewe muelewa.
Sana tu.
Umeona hawa?
Nimewaona na dada zetu.
Kina dada, kina baba, wote wamesoma.
Wamesoma.
Ya wewe ni unaelewa?
Naelewa vizuri.
Kila ninachosema sema na mimi.
Haya twende.
Tumetoka nyumbani.
Na mimi.
Tumekuja mjini.
Na mimi.
Tumelikuta changu.
Na mimi.
Hilo changu doa limefanana.
Na mimi. Na mimi. Wewe angalia mwisho wa nyimbo zako hizo.
Sitabegi something because another one.
Angalia mwisho wa nyimbo zako hizo.
Mwisho wa nyimbo zangu? Nyimbo zangu mimi mwisho.
Mwisho zako wewe unaangalia unamaliza vipi?
Yaani namaliza vipi? Sasa hivi nakupigia hii nzuri.
Ipi?
Lege.
Haya imba.
Mambo ya hisia. Wewe unaitikia wo wo.
Aha.
Hebu jaribu kwanza.
Aha. Wo wo wo.
Kumbe unaweza.
Ah, twende.
Itatoshi anakuja.
Wo wo wo.
Anakuja Tanzania.
Wo wo wo.
Haitabidi watu wote atwende tukampokee Pita.
Wo wo wo. Wo wo wo.
Nataka kukuuliza wewe, utampa zawadi gani?
Wo wo wo. Wo wo.
Safi sana.
Oya mwisho nishakwambia nyimbo zako angalia mwisho.
Mwisho mzuri huo.
Utagombana mimi na wewe sasa hivi hapa.
Mwisho mzuri. Gombana nani?
Utatushangaa watu wewe.
Wewe unazingua wewe.
Na kuzingua kitu gani?
Usinione mwembamba kwa jua teja.
Ulikuwa vipi?
Hapa gumi jiwe teke kubikubi.
Na mimi usinione hivi ndani kwa ndani bi bonge la mtu.
Nanenepa ndani kwa ndani.
Sasa swali gani?
Mimi nataka nikuulize swali. Unajua Kiingereza?
Kiingereza vizuri.
Nakupa swali la uzushi.
English letter.
Nyama kwa Kiingereza inaitwa meat. Je, samaki?
Itakuwa magogo.
Wewe mweuli ndio unajua.
Majibu hayo.
Yai la kula kwa Kiingereza linaitwa egg. Kitunguu kinaitwaje?
Mwajuma.
Wewe mweuli ndio kumbe chizi.
Yote majina ya kike.
Mbuzi kwa Kiingereza anaitwa goat. Je, ng'ombe?
Atakuwa ugoko.
Wewe mweuli mwendazi, nakupa swali la uzushi.
Sasa si goti na ugoko. Swali gani?
Kina dada wanaojiuza, watu wamezoea kuita masidi. Wanaume wanaenda kuwanunua wanaitwaje?
Maflashi.
Wewe mweuli kweli.
Sio uli mzima.
Wewe hujasoma.
Nimesoma vizuri.
Baba mpende akupendaye, asiyekupenda wewe mweuli.
Kumbatie huyo. Hata kusema wacha utaacha wangapi? Dunia inabadilika hii.
Mwenda baba, ukiona vaelea
Ujue vyepesi, chukua fuko la lambo tia mle toka navyo ndugu.
mwendazimu wewe kumbe chizi.
Ni sio chizi.
Nakupa hesabu na mabibo matano, nimekula matatu, yamebaki mangapi?
Hesabu gani? Mbezi.
Mbezi.
Sasa yote Dar es Salaam hiyo.
Wewe mweuli. Wewe mwendazimu, wewe hujasoma.
Wewe nimesoma.
Mimi ndo nimesoma.
Wewe una elimu ya kutosha. Nakuuliza maswali ya Kiingereza.
Najibu.
What is my name?
Marehemu wote nishawazika.
How are you?
Sijawasikia juu, nimewasikia chini.
Welcome to the world.
Niwaingiza watu wote kwenye holo, hela utatoa wewe.
Again.
Hamna mgeni, wote wenyeji tumewakuta hapa hapa kibandani.
How much to the mango?
Ni sina pengo, eti dada una pengo? Naye hana.
Kiingereza chako unanichanganya ujue.
Mimi najua Nichanganye wewe zege.
Niangalie unanivuruga.
Nijiangalie nimebeba kioo.
Alafu sikiliza.
Nisikilize wewe taarifa habari.
Unaona watu wanajifanya wanachonga sana.
Kitanda meza.
Nitakudunda.
Unanidunda mimi nakutenesi.
Nitakuchapa.
Unichape mimi nakuchapua.
Nakuleta maswali haya ya Kiingereza.
Lete. Najibu.
Unaijua ndizi?
Ndizi.
Kwa Kiingereza inaitwa banana. Chungwa litaitwaje?
Juma Nature.
Kivipi?
Banana Zorro anaimba na Nature anaimba.
Mgonjwa wewe.
Mzungu anakwambia time I'm Congo basis clever you no smoking again.
Anakwambia nini? Maana yake nini?
I am going to kumtifu leo mwizi kujiliwinding here.
Yaani
Subiri kwanza wewe.
Oya, itabidi muongeze hela kwa sababu gani? Watu wangapi?
Hiyo hapo imeongezeka.
Saa 200. Oya.
Hivi
Wewe mama, lete hela kidogo.
Oh, Yanga damu.
Yes.
Hapa mnyama tu.
hivi
Mnyama sasa kakae polini, mnyama anakaa mjini.
kati ya pesa na akili unachagua nini?
Mimi ningechagua pesa.
Oya, niachie maji hapo.
We, kati ya pesa na akili unachagua nini?
Pesa. Akili ninayosema nimekreki kidogo.
Katika Simba na Yanga nani mjanja?
Anaongoza ligi nani?
Kwa hiyo.
Sasa wewe mtu anaongoza ligi unatoa mkono, ligi imeisha.
Imeisha, haijaisha, imeazuri.
Sema kuna watu wanajua kwamba ile mechi ya Ndanda kuna kifurushi ambacho mlijiunga pale. Sasa bahati mbaya kifurushi chenu ndio kimeishia pale. Ukweli wote ndio unafuata na mtaisoma.
Unapata. Watu wengine wanasema hivi, timu ya Yanga kuna wachezaji wengi sio riski.
Nini? Kama ilikuwa vipi?
Kama wale walioshinda goli la mkono. Maana kaanza pozi. Hapo ndo katungika.
Bahati mbaya nyie hamjui.
Bahati mbaya ndio makuti.
Yale ngoja, yale magoli ni magoli amazing.
Oya, ameongeza hela mwanangu.
Hela peponi.
Shaongeza.
Oya, ongezeni hela.
Shaongeza 200 hapo.
Sasa 200 jamani, si maji ya kandolo mawili haya.
Oya, nataka niongee na huyu ndugu yangu.
Kajelo kikuza muone.
Huyu ndugu yangu mwekeni kwanza naye.
Mpira kama zala kwenye kitchen party.
Nani? Wewe hapo.
Ingia ndani.
Umeaga nyumbani unaenda wapi?
Naenda kazini.
Mwarabu toleo la mwisho.
Yeah.
Kazi unaota na unazoea.
Mwarabu toleo?
Huyu mshikaji namjua.
Unamjua?
Eh.
Kivipi?
Huyu mshikaji nimesoma naye darasa moja.
Sogea basi.
Sema mimi nimefeli kwa uzembe wangu.
Eh.
Eh, yeye kafaulu kwa ujanja wake.
Ina maana pesa
Mimi nilikuwa na azimpigi chenga. Mimi nilikuwa naiba madaftari na peni.
Eh.
Wenzangu kaiba majibu papasi.
Ah. Hebu ngoja kuona kama
Sema mtaani alipata balaa.
Eh, balaa gani?
Huyu nakaa naye nyumbani.
Kweli?
Siku moja kaja saa 6 mchana. Kamwambia waifu wake nipelekee maji bafuni.
Sawa.
Kwake kapeleka maji bafuni.
Eh.
Dakika 5 nyingi jamaa huyu kwa ukubwa wake akaanza kupiga kelele.
Bafuni huko.
Analia. Toba ya Ilai.
Bafuni huko. Bafuni huko.
Kuna balaa gani?
Bafuni.
Mke wake kamuuliza kuna nini?
Eh.
Oh, maji hayaingii kichwani.
Eh.
Mke wake akamwambia mume wangu, vua elementi umeingia.
Eh, eh.
Hivi sasa.
Ongezeni hela.
Hiyo hiyo, wewe tunaongeza hela sana.
Haya. Shida nini Simba na Yanga? Nani mjanja?
Wale si ndio wazee kampa tena.
Ah?
Eh, mwisho matatizo hapa. Wewe mwenyewe si unajua.
Mbona Mbuitite mbona umemtimua?
Wewe unapiga
Nimemtimua.
Eh. Na mbona wachezaji jana wamegoma kufanya mazoezi kisa mshahara vipi?
Ngoja kwanza hiyo kazi sio ya kwangu, mimi sio mwandishi wa habari.
Eh.
Waandishi wa habari kawaulize.
Wewe mwandishi wa habari.
Nimeandika habari ngapi?
Wewe si unaona sura ya msiba.
Wewe jiangalie kaa vizuri.
Ukiangalia nimebeba kioo.
Cheki mishavu tumekaa tope la rugu.
Na yeye tumbo mbele matako ndani kama dereva kijiko.
Umekaa domo utafikiri kikwapa.
Na umekoma meno kazi pia jinsi.
Wewe miguu yako imekomaa kama mcheza sarakasi.
Na yeye michunuzi kachenga za togo.
Umekaa masikio yako kama timia za Isuzu.
Na wewe domo kama ngazi ya pantoni.
Na wewe domo lako kama pochi ya shangingi.
Umetoa macho kama umedhulumiwa cheki.
Jiangalie nyuma kwa kugeuka. Kulia kushoto.
Haya marupurupu mshahara bado.
Kwa nini jana wachezaji wamegoma?
Acha umbea, wamezaliwa gesi sasa.
Ah, wamegoma kweli.
Kigoma au Tanga?
Oya, fumbeni macho tuombe.
Fanyeni hivyo basi.
Na kama una wallet yenye hela inyoshe juu.
Usiogope.
Ukiona mkono unapapasa ujue Bwana Mungu anakuombea.
Waongeze mshahara waoge. Na bwana tudai tumwangalie.
Poa wanangu.
Oya bwana.
Lakini.